The situation has caused severe traffic congestion and deteriorated security in the area. The residents are now urging authorities to restore order and enforce existing bylaws. According to the residents, hawkers occupying roads and pavements have made movement difficult, especially during peak hours, leading to frequent traffic jams.
Shida ni nyingi sana. Kuna upotofu wa nidhamu kwa barabara, especially kwa hawa watu wanafanya biashara, hatuwakatazi, wanatuletea, wanafanya biashara hapa na wanatuletea wengine mboga, chakula na kila kitu, lakini wafuate sheria, wasifanye vile wanataka.
Lakini sasa tunahofia kwa ajili sasa kumekuwa vita ya mahoka na watu wa Kangemi. Kwa ajili sasa watu wa Kangemi wakijaribu kusema barabara iwe safi, mahoka wanachukua marungu, wameanza kupigana na watu wa Kangemi. Na sasa imekuwa kama ni siasa, na wakisema wanasema sisi hatuna haja na watu wa kukuja, na haja yetu sio hivyo. Haja yetu ni barabara ing'are.
Watoto, hata ukinunulia mtoto baiskeli hawezi kuendesha baiskeli hapa, atagongwa na gari wakati wote. Watoto wakitoka shule kama hii kwa hapa nyuma yangu, wakitembea nyumba, wakienda nyumbani, wakikuja shule, inakuwa hatari ya ajali za magari. Sasa hali hii imefanya Kangemi kuwa kama ni mabanda ile inaitwa kwa kimombo slum.
As grade 9 learners count down the days to their transition to grade 10 under the competency-based education system, concerns are growing over delayed preparedness, particularly in public schools. CBE expert Dan Arimi faulted policymakers for waiting until the last minute to retool teachers, despite the fact that the country has known for more than 11 years that senior school will eventually be introduced.
Forward to the government to support the private.